Kiukweli ninamjua, lakini sijafanikiwa kumuona toka alivyofukuzwa shule.
Haya sawa, nashukuru mdogo wangu, lakini ukibahatika kumuona mwambie aende nyumbani, anatafutwa na kaka yake, sawa?
Sawa.
Haya.
Naiya. Hivi kuna kitu ambacho nawakosea wadogo zangu? Ni nini ambacho nawakosea mimi? Mbona kama mnanieleza sasa? Eh? Hivi nini ambacho mnakosa hapa nyumbani? Hamli. Nini ambacho mnakosa hapa nyumbani? Mbona nashindwa kufanya kazi zangu, naanza kuwafuatilia nyinyi. Nikimtafuta huyu, huyu naye hayupo. Nikimtafuta huyu, huyu naye hayupo. Ah, hem niambie wewe ulienda wapi?
Nilienda kumtafuta Zuleia.
Sawa, ulienda kumtafuta Zuleia. Na wewe je? Kitendo cha kwenda kumtafuta na kurudi. Eh? Na wewe ulienda wapi?
Nilipomkosa nikaamua kwenda kulala kwa rafiki yangu.
Rafiki yako. Ah, naomba nisikilize sasa. Yaani hiki ninachokiongea ni mara ya mwisho. Sitaki kuchanganywa akili na mtoto mdogo. Sitaki kuchanganywa akili. Nawaambia kabisa. Umekiona kile chumba? Naomba uende pale ndani. Usitoe kwato zako ndani mpaka ruksa yangu mimi. Nakwambia mara ya mwisho. Umekiona kile chumba pale?
We Shazma. Ehe, vipi? Mbona kurupu kurupu tu unapitiliza ndani wakati wahusika tuko hapa? Una shida gani ndani kule?
Kwa nini unanizuia nisiingie ndani?
Kwani dada, we huwezi kujiongeza kwamba hawa kaka zangu sasa hivi washakuwa watu wazima. Natakiwa niheshimu chumba chao. Si mbona tumekuheshimu, tumekuachia nyumba ya kule juu. Usiingie ndani mle, kuna wifi yako.
Unataka kuniambia tabia ya kutembea na wanafunzi bado hujaacha mpaka sasa?
Tatizo lako umekalili. Ukisikia mimi nina mtu ndani, basi unajua ni wale wanafunzi. Wale wanafunzi mimi nishaachana nao. Sasa hivi nachukua watu wazima wenzangu.
Alafu Kakaloni, je, pia nataka niingie ndani pale nimekutana na harufu ya ajabu. Ni panya kafa au?
Hebu acha dharau. Ina maana panya afe ndani na sisi tunaishi humo humo.
Basi fanyeni usafi, mwambie hata wewe wifi jaribu hata kufanya usafi huko ndani at least. Kwa heri.
Hivi leo una akili kweli? Nakuuliza hivi wewe una akili?
Vipi?
Yaani matatizo unatafuta wewe, mimi ndo unanipa adhabu kweli?
Silongwe, mimi sidhani kama huu ni muda wa kulaumiana. Wewe mwenyewe ulimuona naye amekuja hapa. Na mimi nilikuwa cha wewe utangulie kwa ajili ya kumtoa hapa asije akagundua kinachoendelea.
Hata kama ungimuondoa ukaja, unadhani ile kazi ni ndogo?
Nisikilize nikwambie. Naye alikuwa sio vyepesi kumuondoa. Na kitu kingine, Shazima naye alikuja hapa. Hivi unafikiri bila mimi kuwa hapa, sangeingia ndani akajua kila kitu kinachoendelea?
We, acha masiara. Hajashuhudia chochote.
Mimi ndo nimemzuia kuingia ndani.
Basi sawa. Twende kufanya mchakato tutoe mwili tukaustiri.
Hilo ndo la kuongea.
Mambo Naiya.
Poa.
Umguu ulikuwa nakuja kwenu. Ni bora tulivyokutana. Una taarifa gani kuhusu Zuleia?
Sina taarifa zozote zaidi ya kupotea kwake. Kwa taarifa gani kuhusu yeye?
Rafiki yangu Sania aliniambia kuwa amemsikia Roni na Silongwe wakiwa wanazungumza, wakauzike mwili wa Zuleia ili mradi asigundulike amefia pale kwao.
Unataka kusema Zuleia amekufa?
Sina uhakika mwenyewe, nimeambiwa, nikaona bora ujumbe niufikishe kwenu.
Haina haja kupeleka taarifa nyumbani kwetu. Usimwambie mtu yoyote zaidi ya mimi na wewe.
Sasa hizi madam.
Salama.
Samahani madam, kuna mgeni wenu.
Karibu.
Bali.
Safi.
Samahani, nimemkuta Chris.
Chris umemkuta?
Nina shida naye, naomba uniitie.
My husband. My.
Samahani, dakika mbili naongea.
Odi. Odi.
Hivi Naiya, mnatafuta nini nyie? Nakuuliza, mnatutafuta nini sisi? Zuleia amepotea. Na kakako muda wote anamtafuta. Na isitoshe kakako amefika hadi hapa nyumbani. Nyie mnataka mtuue sisi?
Sasa basi, leo sitajali Loni yupo, hawa yupo. Naomba unyenyuke na uondoke. La sivyo nitakuzibua wewe. Nitakuzibua. Toka hapa.
Silongo, punguza jazba. Najua kila kitu.
Unajua kila kitu.
Naomba kuongea na Loni.
Hivi Shazma. Hivi mbona kila kitu nishakuelekeza? Kinachokusababisha wewe kutoa mguu wako kuja kwangu ni nini?
Chris, mimi pale kwako nilivyokuja sikufuata chochote kile. Ila kilichonileta pale kukupa taarifa ya kwamba mimi ni mjamzito.
Na ujauzito umenibebea. Hivi wakati umekuja pale umemwona mke wangu katika hali aliyokuwa nayo? Ni mjamzito. Naomba nisikilize. Sina shida ujauzito wako. Sina shida ujauzito wako kabisa. Tena ujauzito wa nje ya ndoa. Msaada wangu ni mmoja tu. Katoe ujauzito. Sina shida nao. Nikwambie ukweli.
Sikiza nikwambie Chris, sina haja na hizo hela zako na siwezi kutoa huu ujauzito. Na ukiendelea kukataa hii mimba, basi mke wako atajua ukweli kuhusu ujauzito.
Hivi ambao king'ang'anizi sana.
Loni, naona mshatoka kumzika dadangu Zuleia.